Hali ya kisaikolojia, hali ya kimwili na kiakili kwa mashabiki wengi wa Simba Sports Club haijakaa sawa na haiwezi kukaa sawa hivi sasa, ikiwa imebakia masaa machache kwenda kuiona timu yao ikipeperusha bendera ile ya nyeupe na nyekundu pale katika uwanja wa Mkapa. Viongozi nao hali ni tete kwelikweli, mashabiki na supporters wote wa Simba Sports Club hali zao katika hali ya kawaida si nzuri sana. Ukiangalia timu yao inakwenda kumenyana na Giant wa Afrika, timu ambayo ina makombe mengi ya CAF Champions League barani Afrika, naizungumzia Ahly, na this time around wanakwenda kukutana katika hatua ya knockout stage, hatua ya robo finali, na moja kati ya vitu ambavyo wanavihitaji Simba Sports Club basi ni kuhakikisha wanaitoa Ahly na kutengeneza historia ya kipekee ya kwamba ni timu pekee ambayo ilishawahi kuitoa timu yenye makombe mengi ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua hiyo ya robo finali na kuweza kutinga hatua ya nusu finali ya michuano hiyo. And this time around pia kuna of course huyu ni shabiki riaria kwelikweli wa Simba Sports Club, namzungumzia Miraji, moja kati ya watu of course ambao wamekuwa wakitoa hoja za msingi pindi ambapo anakabidhiwa kipaza sauti, na hapa amemwaga madini mengi sana akiwaelezea machungu, akiwaelezea ukweli, akitoa maneno makali lakini yenye ukweli ndani yake kwa viongozi wa Simba Sports Club ambao wamekuwa wakitumia fedha za wana Simba katika kujibinafsisha, lakini pia katika kujifaidisha wenyewe. Anazungumza juu ya namna ambavyo wa viongozi hao wakina Salim Abdalla Try Again, lakini pia wakina Murtaza Mangungu namna ambavyo wanatumia fedha za Mohamed Dewji katika kujinufaisha na kunufaisha familia zao kwa namna moja ama nyingine, na si kukizi ama kufuata ratiba na utaratibu uliopo ndani ya Simba Sports Club. Na kitu kinachozungumzwa hapa ni juu ya uwekezaji ambao Simba mara nyingi wamekuwa wakiutangaza na uhalisia wa kile ambacho watu wanakiona katika pichi ni vitu viwili tofauti. Kama kiasi cha fedha Mohamed Dewji anaeleza kwamba katika akaunti ya Simba zipo bilioni 21 ambazo amezideposit huko, lakini unaona namna aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa ni wachezaji ambao wenye uwezo mdogo, wachezaji ambao of course ni wamesheki kwelikweli. Changamoto ni nini hasa, ni kitu gani hasa ambacho pengine Simba Sports Club anatakiwa kukifanya this time ni kuhakikisha fedha ambayo inatolewa kutoka kwa tajiri huyo Mohamed Dewji itumike kadri ambavyo mipango ilivyo, itafutwe wachezaji wazuri, itengenezwe miundombinu, lakini pia mashabiki nao wafaidike kupitia kile ambacho kinapatikana katika klabu yao, na hapana shaka hizi ni vilabu vya wananchi, na tunavyozungumzia Simba Sports Club ni klabu ya watu, tunavyozungumzia Young Africans the same pia ni klabu ya watu, na watu wamekuwa wakitoa support, wamekuwa wakichangia chochote kitu, wamekuwa wakisupport kununua jezi, kwenda uwanjani, lakini pia katika vitu vingi ambavyo vinafanyika ndani ya vilabu hivi, basi ni context ama katika situation ya kuhakikisha wana push na maendeleo ya soka nchini. Hivyo basi viongozi kwa mujibu wa Miraji.